Mwanao, ulikufuata nini kwa mke wangu?
Mke wako?
Edeni, habari zako mimi zote ninazo, sawa? Usione huu mtaa mzima ukajana watu wote wako kimya, lakini watu wanakuangalia, watu wanakutazama, watu wana macho jicho la pili kuweza kukutazama wewe. Habari zako zote, stori zako zote zipo hapa. Ninazo.
Nene, ngoja nikwambie kitu. Unajua bwana nyie msisikize maneno ya kuambiwa. Maneno ya kuambiwa sio mazuri. Mimi siwezi nikafanya kitu kikubwa ambacho naweza nikatembea na mke wako. Mimi siko hivyo kaka.
Mimi naambiwa, si ndio?
Najiheshimu.
Mimi naambiwa.
Labda pengine mtu ambaye anipenda akaja kukunichonganishia kwako ili sisi na urafiki uache. Wewe mwanangu, sisi nikatembea na mke wako. Mimi na mke wangu nyumbani natembeaje na mke wako wewe kaka?
Kama mimi ningekuwa mwanao, ningekuwa mshikaji wako, ungejaribu kumheshimu basi hata mwanamke wangu. Yule mwanamke bro, mimi sijamuokota njiani, sijamtoa jalalani, nimemtoa kwao, nimetoa mahari. Kila kitu nimelipa kutoka kwao, hadi nimeweza kumweka ndani. Kwa nini nashindwa kumheshimu bro?
Ne, mimi nitembee na mke wako. Haina pa kukubali mwanangu kindaki kindaki. Mimi nitembee na mke wako.
Mwanao nani? Mimi mwanao wewe vipi wewe? Wana gani unaozungumzia? Kaa ukijua kwenye hii dunia. Jaribu kutenda mema. Ubaya wote unajaribu kumtendea mtu yoyote yule, hakika lazima utalipwa. Lazima bro utalipwa, sawa? Mimi si mpumbavu, mimi si mjinga kumweka yule mwanamke na kumlisha, kumtafutia chakula na kuhangaika huko.
Wewe.
Haina noma, fresh.